Nikamwambia hamna, sijalala naye. Akaniambia hebu fua nguo nikuone kama kweli hujalala naye. Kweli mimi nikavua zile nguo, ndio akaanza kuniburuza na nichukua chumbani kwangu.
Huyu ni Sofia Peter Tadei, mama wa Goodluck Mathias. Kuna mwendo wa kilomita 50 kutoka mjini Dodoma hadi kijiji cha Mwitikira wilayani Bahi, ambapo mtoto mwenye umri wa miaka 5 aliyefahamika kwa jina la Goodluck Mathias ameuawa kwa kunyongwa hadi kufa na baba yake wa kambo ambaye ni mganga wa kienyeji.
Kasonga ugali, imefika kama mida ya saa 2 hivi ninamalizia kusonga ugali. Nikarudia tena kwa mara nyingine nichukue vyombo, nivipeleke wapi? Nivipeleke ndani. Akaniuliza mbona umechelewa kutoka? Nikamwambia, akasema wewe ni mjanja sana. Utakuwa maana nasikia unatembea naye, kuna baba mmoja yuko hapo anatembea naye, baba mwenye nyumba mwenyewe nasikia anakudanganya danganya, anasema akupeleke Mwanza. Akaambia basi beba vyombo twende ndani. Tulipofika mle ndani akaanza vurugu sasa, akaanza kumtukana baba mwenye nyumba. Tulipotoka pale sasa tukaanza ule ugomvi wa mimi na yeye mle ndani. Sasa akaanza kuniuliza, umelala naye? Nikamwambia hamna. Nikamwambia hamna, sijalala naye. Akaniambia hebu fua nguo nikuone kama kweli hujalala naye. Kweli mimi nikavua zile nguo, ndio akaanza kuniburuza na nichukua chumbani kwangu. Ananipeleka kwa baba mwenye nyumba anatengeneza ushahidi yani kwamba nimemfumania. Ndio kunivua zile nguo akaanza kuniburuza. Nilipoponyoka pale yeye akaenda moja kwa moja mpaka kwenye chumba cha yule baba mwenye nyumba. Alipofika mle ndani akamtoa yule baba mwenye nyumba sasa. Yaani yuko uchi. Baba watu walikuwa ndo wamelala tu sana, mimi nilikuwa niko uchi nikakimbilia ndani. Amemtoa mle ndani baba watu ameanza kumburuza mpaka sebuleni pale, akaanza kumpiga piga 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 yule baba watu akawa anamuuliza Steven, mbona unanifanyia hivyo? Kwani shida ni nini? Wewe unaweza kutembea na mke wangu? Yaani unashindwa kuoa, uje utembee na wake za wenzio. Mimi pale ni ambapo nilikuwa naishi pale, nilikuwa sina hata yani ile sina jirani. Huwezi kwenda kwa jirani hata siku moja. Yaani hata kama ukipata shida hamna kwenda kuomba chumvi, hamna kwenda sijui kuomba maji, hamna kwenda kupakua moto, yaani hamna chochote kile ambacho unaenda kuomba kwa jirani. Basi mimi nikaa nimekaa pale nyumbani, yule jirani akaingia zake ndani na mke wake. Walivyoingia mle ndani yeye sasa akawa anahangaika na hiyo panga. Yaani leo nataka panga ni wakatekate wewe na mwenye nyumba huyu. Maana mwezi mkaa mnafanyia mapenzi kwenye nyumba yangu. Nilikuwa nimevaa gauni yangu hii, sina hata viatu, nikachukua mtoto wangu mdogo nikambeba mgongoni. Ndo nikakimbilia kwa baba mdogo wangu. Kwa baba mdogo wangu yenyewe ni mbali sana. Nikaanza kutembea kutembea mpaka kufika kule, nikafika kwa baba mdogo, nikamwambia baba mdogo, huwaga unatusuluhisha. Sasa mwenzangu kule mambo yamekuwa magumu. Yaani kuna fujo kule nyumbani, ameanzisha fujo ya kutosha. Twende nikafanyaje? Nikamchukue mwanangu nimemwacha. Akasema hamna, hawezi kumfanya chochote yule mtoto malaika yule, hawezi kumfanya chochote. Kweli mimi nikalala, lakini sikulala kwamba ule usingizi usema na kwamba nilale nipate usingizi, hamna. Nilipoamka ile asubuhi nikamdamkia baba mdogo asubuhi kwa kama mida ya saa 12 hivi, nikamwambia baba mdogo twende, maana mimi mwenzi usingizi umenikata kabisa, siwezi nikakaa hivi bila mwanangu. Twende. Nikaamka pale, tukaenda sasa na baba mdogo pale nyumbani. Kufika hivi tukakuta mlango umerudishiwa kwa nje. Nikamwambia baba mdogo, mbona mlango umerudishiwa? Au atakuwa ametoroka na mwanangu nini? Kuingia ndani nikakuta ni mtoto amelala, afu amemfunika kuanzia yani kwenye miguu mpaka kichwani. Nikasema mwanangu sio kawaida yake kujifunika kichwani huku. Yaani huwaga hatagage kabisa kujifunika kichwani. Yaani hata kama akiwa amelala hivi hawezi kujifunika nguo mpaka kichwani. Sasa mbona sasa amejifunika mpaka kwenye macho huyu? Kwani analala usingizi gani leo aliolala? Nilipofika pale ni kumfunua tu hivi, nikakuta povu lipo mdomoni. Ndio nikatoka nje nikaanza kumuita baba mdogo, baba mdogo, njoo uangalie mwanangu huku, mwanangu ameshakufa huyu. Sasa sijui amekufa na nini, sijui amempa sumu, sijui amempa nini. Akasema usimguse, mwache mpaka polisi watakapokuja. Walivyokuja nani polisi pale, walivyofika alikuja na dokta. Walifika na dokta pale akapima, akasema mbona mtoto huyu alinyongwa, sio kwamba alishukiwa na kitu. Maana ukiangalia mtoto hata alama alikuwa hana. Alipofika tu pale akamfumba maji kwenye mdomo, akamalizia, basi ndio ikawa hivyo.
Wote walikuwa wakiishi katika makazi yao yaliyopo wilayani Chamwino mkoani Dodoma, mama akijishughulisha na majukumu ya nyumbani huku mtuhumiwa yaani mumewe akifanya kazi ya tiba za jadi. Hata hivyo, wenyeji wanasema kijiji hiki kimebarikiwa kwa kilimo mseto, utulivu na matukio kama haya hayakuwapo kabla. Hivyo jambo hili limewatia dosari.
Kikweli inauma sana. Tujifunze kwa huyu mwenzetu ambaye alifanya tatizo kubwa hili. Shida nini? Watu hawana Mungu mioyoni mwao, hofu ya Mungu hakuna. Kwa hiyo kuwa mwanadamu mwenzio kama tu ni mnyama faida muua. Kikweli mimi naumia sana, moyo wangu unaniuma mno. Ni tendo katili, yani ni tendo kinyama, hata nyama yenyewe haiwezi kufanya kama hichi, tendo kama hichi. Mwanadamu anafanya jambo kubwa mpaka ulimwengu unashangaa.
Kama tuna mawazo kama hayo, naomba jamani tuache jamani, tuwe tunamuomba Mungu. Ila shetani kama ametuingilia jamani, naombeni ndugu zangu tuache. Naomba tuna serikali ingilie tu kati jamani, huyu mtu kapunguza pengo kubwa sana. Huyu bado ni malaika sana.
Akinywa pombe wanafukuzana mpaka hadi mbugani kule tu, mbuga ile nyingine huko iko mbali kidogo. Yaani wanafukuzana wanaenda porini. Yaani ugomvi wa siku nyingi tu hawa watoto. Zaidi sana mwanaume ndo mkorofi, akinywa pombe tu hajali cha babake, mara babake alisema usituletee uhuni wa Dar es Salaam, anatukana mkwewe.
Walikuwa na ugomvi na mkewe, akwenda kumnyonga mtoto, alikuwa hana hatia mtoto. Kwa hiyo mimi ndio yangu tu, serikali ichukue hatua kali.
Bila shaka mamlaka za serikali zina jambo la kusema, kama ambavyo Ronald Sonyo alivyozungumza na kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, ambaye licha ya kuthibitisha kutokea kwa tukio hili, naye anashangaa jinsi mtuhumiwa anavyoshangaa shangaa.
Ni kwamba tarehe 7 mwezi wa 7 2024 majira ya saa 4:30, kijiji kinaitwa Mheme, kata ya Huzi, tarafa ya Mpwayungu, wilaya ya Chamwino. Mtoto anaitwa Goodluck Mathias, ana umri wa miaka 5, ambaye ndo alinyongwa na baba yake wa kambo anayeitwa Stefano Mabula na miaka 44. Na chanzo ilikuwa huyu bwana aligombana na mke wake, walikuwa wametoka kwenye ulevi. Sasa wakawa wanagombana kwa madai kwamba huyu mama ana mahusiano ya kimapenzi na mtu mwingine. Sasa mama alipoona ugomvi unazidi, alikimbilia kwa jirani kwenda kujificha huko. Kurudi ndo akakuta mtoto wake ameuawa kwa kunyongwa. Kwa hiyo baba amekamatwa, upelelezi unaendelea, tukikamilisha tutamfikisha mahakamani.
Na katika mahojiano ya hatua za awali, kamanda, pengine wakati mnamhoji mtuhumiwa, ametaja sababu zozote za yeye kutekeleza tukio hilo la kikatili?
Hana sababu yoyote. Sisi tunamhoja anashangaa shangaa tu, kwa sababu kwanza alikuwa mlevi wakati anatekeleza hiyo, lakini ndio hizo hasira za kipuuzi, amegombana na mke wake, anakwenda kumnyonga mtoto.
Kamanda, haya matukio yameshakuwa sasa ni kama kawaida katika baadhi ya maeneo, na tumekushuhudia ukiwa ukitoa elimu, mara nyingi umekuwa ukishiriki wewe mwenyewe kwenda ground kutoa elimu kwa wahusika. Pengine kupitia tukio kama hili ambalo limefanyika, unatoa mwito gani kwa Wanadodoma?
Nataka nitoe elimu zaidi kwamba watu waache yale mambo ambayo tunatoa elimu kila siku. Haya masuala ya ushirikina, masuala ya ulevi uliokithiri, migogoro ya kifamilia, wivu wa kimapenzi ambayo tumeona ndio yanapelekea sana kujeruhiana na kuuana. Ni kuacha na kumtegemea Mungu, kwa sababu mambo yote hayo kwenye vitabu vya dini yanakatazwa. Mambo ya mauaji yamekatazwa, mambo ya kupita kiasi yamekatazwa, kwa sababu watu wa huku ni walevi kupita kiasi, na ukiangalia matukio mengi yanasababishwa na ulevi.
Mtoto Goodluck Mathias amelala hapa katika nyumba yake ya milele, lakini somo analotuachia nalo ni kudhibiti matukio kama haya ambayo yamekuwa yakiendelea katika jamii kila uchwao. Hivyo ni vema jamii, wazazi au walezi wakamaliza tofauti zao pasina kuathiri watoto. Pumzika kwa amani, mtoto Goodluck Mathias. Agnes Peter, TMC News, Dodoma.